Maisha yamekuwa magumu baada ya uchumi kuzorota kote ulimwenguni, na huu ukiwa ni wakati wa kusomwa kwa bajeti na Uhuru Kenyatta. Wakenya ni wenye matumaini mengi, na ndio tunajiunga na baadhi yao katika hoteli hii ya Jua Kali kufuatilia bajeti yake Uhuru Kenyatta. Wakenya ni wenye matumaini mengi. Je, atapunguza bei ya vyakula?
Financing of Kenya shillings 2.5 billion. This will mean financing requirements of Kenya shillings 109.5 billion to be financed with domestic borrowing. This means that the fiscal framework
Kwa hivi sasa nimejiunga na Patrick Macharia ambaye amekuwa akitizama bajeti. Yeye ni mfanyakazi wa Jua Kali na anasema kwamba wao wamepewa shilingi bilioni 2,500,000, na anasema huenda fedha hizo zitamsaidia yeye kama mfanyakazi wa Jua Kali. Kwa hivyo bajeti ya Uhuru kwa upande wake inaonekana kwenda vyema.
Bajeti ya mwaka huu kama vile imetujali sisi wanajua kali, wakatutengea hizo shilingi bilioni 2 ikatusaidia, lakini la muhimu zaidi ni vile tungependa serikali itafutie sisi soko ya kuuza bidhaa zetu.
Lakini kile inatakiwa sasa sio kusema tu peke yake, kutimiza ndio. Kusema ni kazi moja na kutimiza naye ni kazi ingine.
Kwa hivi sasa ni saa 9:30. Waziri Uhuru Kenyatta anasoma bajeti ya mwaka 2009 2010. Lakini kama tunavyoshuhudia katika eneo hili, wafanyakazi wa Jua Kali wangali wanaendelea na majukumu yao, wao haiwahusu kama wanavyosema.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameongea kuhusu mambo ya jua kali, nimempongeza sana, na vile ameongea mambo ya shed itaendelewa kupanuliwa Kamukunji jua kali area. Tashukuru kama mambo yake yale yatakuwa ameongea ni ya ukweli na isiwe ni ya kutupatia uporojo sisi wananchi.
Tunaona vile tuko job, chakula ndio ingereduciwa kwa sababu tunafanya kazi ngumu, watu wa jua kali, mafuta hatutajipaka. Kwa hivyo Uhuru hajatufanyia poa.
Kwani ni Uhuru alisoma budget?
Yes.
Sio
Yeah, yes, Minister for Finance.
Budget ilisomwa na nini yote? Na serikali yote, sio Uhuru. Usiingilie mambo na Uhuru.
Hiyo mafuta, mtoto kama huyu wangu kweli itamsaidia? Iwezi msaidia. Tunakufa na njaa alafu tunaambiwa tupunguziwe mafuta. Sisi tunataka kupunguziwa chakula.
Mimi pande yangu nimefurahia kwa vile mafuta ya wanawake imepunguzwa. Kwa sasa tutazidi kuwa warembo na tutazidi kujipaka.
On an empty stomach nikanunue nguo na ninasikia njaa. Hiyo yote hata itusaidii. Unaona? Afadhali wangetureducia food, sukari, mafuta hiyo ya kupika, wachana hizi cosmetics zote. Kwa sababu hizo hatukuli. Hala hata mtumba naweza kuwa na nguo moja nafua usiku, kesho ninavaa. Lakini tumbo imejaa. Nikivaa nguo moja leo nimefua, nani atajua nikienda town nimevaa nguo ile ya jana?
Kutopunguzwa kwa bei ya unga au vifaa vingine vidogo vidogo vinavyomhusu mwananchi vya kila siku, ndio inaonekana maisha yataendelea kubakia pale pale, kinyume na matarajio ya wengi katika bajeti ya Uhuru Kenyatta ya mwaka huu. Hata hivyo, wanasema kupunguzwa kwa ushuru unaotozwa kwa vipodozi na nguo za mtumba havina manufaa kwao. Purity Mwambia, KTN Leo, Jua Kali, Gikomba.